Kwa sababu kuna watu ambao hawajulikani.
Hiyo sisemi bwana. Nani alikwambia watu hawajulikani bwana? Watu watajulikana.
Ni jina jipya sasa.
Kwa Mdude wametajwa majina watu. Umeona kuna mtu amekamatwa?
Walisema kuna tume imeundwa kuja.
Wewe, tume imeundwa wapi? Tume inatumwa kunyamazisha watu. Nani alikwambia tume imeundwa? Tume imefanya nini siku zote? Ili swala la Mdude ni siku la kutafuta siku 3. Unachunguza swala la Mdude siku 3. Si ni upuuzi tu.
Jeshi la polisi lilikataza kusema maneno haya.
Nani alisema? Waambie mimi nimesema. Usiniletee ujinga. Mdude ni rafiki yangu. Siwezi kupangiwa na polisi mimi kusema.
Uogopi?
Siogopi mtu. Tunataka uhai wa Mdude. Tunataka Mdude akiwa mzima. Hakuna kenge au mpuzi yoyote atakayemruhusu kutuchezea katika uhai wetu. Mtu anapotea makusudi. Leo mtu ananiuliza swala la Mdude ni ghafla. Mdude yenyewe amjui anayemtekaga Mdude siku zote. Wamemteka mara ngapi? Mara ya mwisho si walimtupa wakijua wamemuua. Haya, ingekuwa ni Boni au ni Mwabukusi amefanya hivyo, si wangesema tunamsuspect ni Mwabukusi. Wewe, hakuna mtu anayejisheki kuhusu dhama la Mdude. Kwani mtu ukiwa tofauti na serikali unapoteza thamani yako ya utu. Wewe, hiyo tume imekwambia leo imefanya nini? Huyo Mdude katekwa huku, familia yake imeambiwa amefanya nini? Rafiki zake tumeambiwa tu hao umefikia wapi? Kwani huyo Mdude ni wa tume? Ndio nataka nikwambie kwamba this is very serious bro. We are not going to mince up. Wala si, nilisikia hata kuna mabwege walikuwa wanasema si tunakutisha. Hakuna bwege atanitisha mimi hapa Mbeya. Ndampena mzee. Mimi siwezi kutishwa na bwege yoyote. Ndio maana nimerudi, nitapambana kuhusu haki ya Mdude na nitapambana kukabiliana na yoyote yule atakayekuja. Hatuwezi kuwa silenced kwenye masuala ya namna hii. Ni jambo ambalo halivumiliki. Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kabisa kwamba ili jambo wala hatuulizi wala mimi nataka kusema wote wanaokwamisha jitihada hizi ndio watekaji wenyewe. Kama sio wao watuambie kwa nini wanakwazika na Gwajima kukemea. Kwa nini wanakwazika na Gwajima kukemea? Mtu aliyehusika kabisa ametambuliwa, aliyehusika na dhama la Mdude. Wewe umesikia ameguswa? Kila mtu anazunguka pembeni, anasema mimi sizunguki pembeni, na buruta watu mahakamani. Na watatuambia. Tutawahoji na watatuambia, watatujibu majibu tunaotaka. Ndio majawabu tunaotaka. Tukiyakosa hapa ndani tutakwenda nje. Na watu wasianze kusema sisi sio wazalendo. Mtu akikosea, kama Mwabukusi amekosea, mkamate, mchaji kwa mujibu wa sheria, au hukumiwe na mahakama. Si ndio mahakama tulizo nazo? Kwa sababu mahakama zimefungwa mikono. Kweli kuna changamoto katika mahakama. Lakini hata kama kuna changamoto, sinifikishe kwenye hizo hizo mahakama.